Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2026, siku ya Alhamis.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tupunguze matumizi ya mafuta, anza na magari katika msafara wake, asema Tanzania bei ni nafuu, aonya wafanyabiashara kupandisha bei holela, ataka uvumilivu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jaji Chande ajibu hoja 9 muhimu, asema tume haina dalali, aita wengine wenye ushahidi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia amwapisha Kabudi, eleza sababu kumrithi Lukuvi. Habari katika ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi aagiza mabalozi watangaze fursa za uwekezaji. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mamlaka ya Tanzania ni ya Watanzania. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. DC aliyeuawa kanisani alikuwa na tabia ya kwenda kuomba fedha. Habari katika ukurasa wa 5. Wawili jela miezi 6 kwa kuzusha kuibiwa nyeti. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala wa mafuta wa kolea, wasafirishaji waongeza shinikizo nauli ipande, wadau wataka serikali ipunguze tozo igeukie gesi, Rais Samia apunguza ukubwa wa misafara yake kubana matumizi. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Siku 14 ambazo LATRA imetoa kuendelea kupokea maoni kuhusu mapendekezo ya kuongeza nauli za mabasi ya mikoani na daladala. Ndugu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema msafara utakuwa gari yangu, eskoti yangu na polisi na gari ya akiba nyuma, waliobaki wote na waingiza kwenye basi, tupunguze matumizi ya mafuta. Kwa nini kuweka akiba unakuwa mtihani mgumu? Habari katika ukurasa wa 15. Ilikuwa muhimu tume kuongezewa muda, Jaji Chande. Habari katika ukurasa wa 19. Tuzo ya shilingi bilioni 6 yafutwa kesi ya Membe Musiba kuanza upya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Marekani Iran zasitisha vita, mafuta ya shuka. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia punguza matumizi ya mafuta kwenye ofisi yake. Ni mkakati wa kupunguza matumizi makubwa ya mafuta serikalini, asema kuanza sasa maofisa wake wote watatumia usafiri wa pamoja, aonya safari zisizo za lazima, atahadharisha wafanyabiashara. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Serikali kuhakikisha sekta ya usafiri inakuwa endelevu. Habari katika ukurasa wa 4. Jaji Chande, tume yetu ipo huru haiingiliwi. Habari katika ukurasa wa 4. Zimamoto Ilala yatoa tahadhari kuhusu mvua. Habari katika ukurasa wa 4. Utalii tiba, wagonjwa wa nje wafikia 3018. Habari katika ukurasa wa 3. Kupaa bei ya mafuta kusitugawe Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Marekani na Iran zakubaliana kusitisha mapigano. Habari katika ukurasa wa 19. Kuungua soko la simu 2000, madhara na mafunzo kwa wadau. Habari katika ukurasa wa 11. Habari picha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira inamuonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Gerson John Mdemu kuwa kamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bei za mafuta, serikali yakata matumizi yake, mvutano mkali kati ya LATRA na wasafirishaji wa rindima, Rais Samia afyeka msafara wake, aonya upandishaji bei, mbunge ataka hatua za dharura kunusuru wananchi. Habari katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 7. Nukuu ya Dr. Habib Suluhu akisema LATRA itachukua muda wa wiki 2 kukusanya na kuchakata maoni ya wadau kabla ya kutoa uamuzi kuhusu nauli mpya, huku ikiendelea kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Ndugu ya Rais Samia Suluhu Hassan anasema hali hii inaathiri dunia nzima. Ndani ya serikali matumizi ya mafuta ni makubwa kutokana na wingi wa magari, safari nyingi za kikazi. Ni lazima tuanze kubana matumizi, nami nitaanza na ofisi yangu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 7. Bei za shuka kimataifa, Iran Marekani zikisimamisha vita, habari katika ukurasa wa 19. Bavicha yatoa neno Tundu Lissu akitimiza mwaka akiwa mahabusu, habari katika ukurasa wa 18. Ripoti ya itaja Tanzania kushindwa kudhibiti tumbaku, habari katika ukurasa wa 3. Wazawa wanavyopigwa chenga zabuni za serikali, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Rais Mwinyi kutetea muungano si chaguo, ni wajibu wa kila raia, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazame sasa gazeti Mwanahalisi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika ngoma mbichi, Jumuiya ya Madola kuwasili kesho nchini, ujumbe unaongozwa na Rais Dr. Chakwera. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mafuta paswa kichwa, habari katika ukurasa wa 6. Habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, Waitara pamoja na John Heche. Ndugu ya Heche ikisema mafuta yakipanda nauli hupanda, nauli zikipanda chakula hupanda, chakula kishapanda maisha ya wananchi huingia kwenye dharura na mahangaiko makubwa. Afande wa Mwigulu atoweka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msafara wa Rais Samia kivingine, elekeza kupunguzwa kwa idadi ya magari, awaagiza viongozi wengine nao kufanya hivyo kunusuru mafuta. Alisema hayo jana Ikulu Chamwino jijini Dodoma alipoapisha viongozi aliowateua hivi karibuni, asisitiza uwajibikaji. Habari katika ukurasa wa 2. Jaji Chande ajibu hoja 8 nzito tume, habari katika ukurasa wa 3. Watano mbaroni tuhuma za kujeruhi wakidai kuibiwa nyeti, habari katika ukurasa wa 11. JK Museveni wajadili siasa usalama Sudan, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waeleza imani yao serikali ya awamu ya 6, habari katika ukurasa wa 15. Dr. Samia atoa bilioni 5 ujenzi soko simu 2000, habari katika ukurasa wa 5. Tunamkumbuka hayati Karume kwa ujasiri wake, Rais Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, mabalozi tekelezeni diplomasia ya uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Tuna sababu za kumwenzi hayati Karume, habari katika ukurasa wa 2. Kamati ya himiza weledi kamisheni ya maafa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu kutolewa Aprili 13, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Samia agiza kubana matumizi ya mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Iran Marekani za kubali kusitisha vita wiki 2, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni muda wa Pedro, namba zake zaanza kutisha Yanga yaichana Pamba nyumbani, habari katika ukurasa wa 2. Matokeo ikiwa ni Yanga 3 Pamba Jiji 0. Yanga imefikisha mechi 38 za ligi kuu ikicheza mfululizo bila ya kupoteza. Msako wa Simba Azam mechi zote leo Alhamis saa 10 jioni. Ligi Kuu Tanzania Bara ni TRA dhidi ya Simba Sports Club, Mbeya City dhidi ya Azam FC. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa pili. Mkongomani aachiwa msala Singida Black Stars, habari katika ukurasa wa 3. David Raya Masterclass, habari katika ukurasa wa 18. Milioni 572 zaisubiri Dar City, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Europa leo ni Bologna dhidi ya Aston Villa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa 2. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo yenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kwa raha zao, KMC majanga, habari katika kurasa za ndani. TRA kujiuliza kwa Simba, Kivumbi Mbeya Azam leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Beka ang'ara match, Frida Amani ana collection watoa tuzo, habari katika ukurasa wa 21. Mashabiki TRA Simba kutumia tiketi za match, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa magazeti leo Alhamis.